Gani mwanafamilia 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Karima Story.
Yep.
E bwana Karima Story ameweza pia kuzungumzia issue nzima ya Rick Ross kuonekana sasa hivi kaanza kumnyemelea mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Tumekuletea story kwamba jana Hamisa Mobetto alikuwa anafanya mahojiano na CEO wa kinywaji cha Belaire ambaye anaitwa Brett Berish.
Okay. Okay.
Brett Berish.
Yep.
So kipindi anafanya naye mazungumzo, tunafahamu kinywaji kile cha Belaire, CEO na lete CEO nali ambassador ambaye pia ni mkubwa sana tunamuonaga ni huyu Rick Ross.
Okay. Rick Ross. Okay.
Sasa sijui kuna yani sijui kuna share ndani yake kwa sababu jinsi ambavyo anafanya promotion ya kile kinywaji ni zaidi ya ambassador.
Ni zaidi ya ambassador.
Kwa hiyo inawezekana huenda kukawa na share ndani yake au analipwa hela nyingi sana kuliko maambassador wote.
Okay. Au analipwa hela nyingi sana yeye. Wote, okay.
Sasa jana sasa kipindi Hamisa anaongea na huyu CEO wa hiki kinywaji, sasa Rick Ross naye alikuwepo. Alikuwa anafuatilia kivyake, au sio?
Anafuatilia. Okay.
Kwenye Instagram yake naye alikuwa anafuatilia. Sasa kukaonekana na ka comment, by the way comment mbili kabisa.
Yep.
Lakini mwanzo tumeweza kukwambia kwamba alicomment, lakini kwa nimesahau hiyo comment ilikuwa inasemaje. Sasa Karima Story kaipost hiyo comment.
Yep.
Na hii hapa hivi inasema kwamba anatumia Rich Forever account yake Instagram.
Forever, yeah.
Hapa naona comment yake inasema we love Misa too.
Okay.
We love Misa too.
Mr. 2. Okay. Rich huyo tunampenda.
Sisi watu wa Belaire, kinywaji cha Belaire, tunampenda Hamisa pia.
Yep. Okay.
Sasa watu hii comment wamechukulia kama yeye mwenyewe anasema kwamba I love Misa too.
Anajivuta mdogo mdogo.
Manake mdogo mdogo nitajijali mama, uwe acha nakupenda sana.
Yaani mdogo mdogo. Acha wajinyongee.
Karima Story akaja akasema kwamba pale ex wako anavyozidi kuwavutia business partner uliofanya nao kazi, Hamisa Mobetto, namuona Rick Ross anakuseduce taratibu.
Mdogo mdogo. Eh?
Eti pale ex wako anavyowavutia business partner, anamwambia Diamond hapo.
Eh? Anamwambia Diamond. Ni Karima Story na Mondi.
Kwa sababu Diamond pia alishagawahi kuwa ambassador wa hiki kinywaji na ikatokeaga mpaka ugomvi ugomvi ule na nini, baada ya kuonekana sijui ameenda Rwanda sijui, alafu akaacha kukipromote
Ya kabisa. Yep. Akaenda akakiweka pembeni. Akaonekana na kinywaji.
akaonekana na kinywaji. So ndo story ilivyokuwa hivyo. Sasa sijui ilikuwa ni ya ukweli au la, lakini kulitokea na kaugomvi gomvi mpaka Rick Ross akamwunifollow mwamba, au sio?
Yep. Sure.
Na Rick Ross sasa baada ya kuonekana kwamba amesema we love Misa too, we love Misa too, na nashindwa kuelewa Rick Ross amejuaje Hamisa jina la ufupi anaitwaga Misa?
Okay. Misa.
Kwa nini asiitwe Hami?
Elewa sasa, labda tu labda anamfuatilia sana yani kitambo sana.
Au anamfuatiliaga? Kwa sababu kwa sababu Hamisa unaona kama majina Kiafrika Afrika.
Misa, eh?
Aga si tunaanzisha kufupisha huku mwanzo, sio?
Mwanzoni ya.
Brighton tunaita Bright.
Okay.
Na labda Ibra na nani Harmonize nani tuseme Ibrahim tunaita Ibra.
Ibrahimu hiyo yani. Ibra. Okay.
Au sio?
Yep.
Kama vile nani Rajabu Raj.
Rajabu anaitwa Raj. Okay.
Sasa Hamisa huyu kwa nini Rick Ross amuite Misa?
Au naye atakataa kama Baba Levo kama Misa nimemlisha Misa ya tatu. Rick Ross anaweza kakataa na yeye. Mimi nimemtaja Hamisa hapo. Wakimwataka sana anaweza kusema kama akawa vile Baba Levo au anamfuatiaga Baba Levo. Alimsikia anamuita Misa.
By the way ni kitu kizuri.
Yeah.
Kitu ambacho Karima Story hapa anakimaanisha ni kwamba huenda Rick Ross na Hamisa Mobetto hapo baadaye.
Tarajie katoto kana hip hop. Au eh?
Ndivyo ndio Karima Story anamaanisha.
Anachomaanisha kwamba ameanza kumseduce mdogo mdogo. Kwa maana yake huenda siku moja
Ile jamaa si juzi tu Rick Ross limenunua saa ya ngapi?
ya bilioni 41. Haya maisha jamani. Da, ni hatari.
Diamond amesaini mkataba wa bilioni 11, watu nchi nzima ikashangaa.
11 WCB, alafu ile ni ya wasanii wote wa WCB bilioni 11.
Na mpaka wa manager
Lakini hapa mwamba ananunua saa ya bilioni 41 mkononi.
ya kuweka mkononi.
Ina madini ya almasi tu. Akasema jamani, sasa watu hizi hela hizi.
Sasa kumbe kwa jamaa hili haliwezi likasita kumtumia Hamisa hata bilioni hata bilioni 1.
Yaani bilioni 400.
Hamisa akachanganyikiwa.
Yeah.
Nakwambia account number, Hamisa akatuma. Alafu nakuja kuingia kiasi cha pesa mpaka benki kazi. Hii pesa inatoka wapi? Imewekwa kwenye account ya Hamisa. Hamisa, hem njoo kwanza tupe maelezo.
Ako anazigandisha kwanza aingie kwenye akaunti yako.
Kwanza inabidi utoe kwanza maelezo ya kutosha kwamba hii pesa inatoka hivi na hivi na hivi. Okay, kwa mchongo gani RickRoss ni aje? Nataka tutoe ngoma. Utoaje ngoma na RickRoss afu ndio yeye akupe hela? Hatari sana. Washikaji ni mshikaji fulani ambao kidogo wa nje au watu wa Marekani wasanii wana pesa. Umeona? Kwa hiyo ukiona mtu kama huyo hapo unakuwa na ushikaji naye kwanza ni furaha tu yani. Unajua mimi hata nikawa na ushikaji tu. Yaani hata kitendo cha nani
Hapa Hamisa anaweza hata kabla hata yani hata Rick Ross asimtongoze na nini kato ni ushikaji.
Yeah.
Ile kuzungukwa na washikaji wenye pesa. Labda umekwama siku bwana Rick Ross, yeah, how are you? I'm fine. How are you? I'm fine. I'm good. I'm good. Tumia bwana hata 10,000 unamwambia hata $2, $2.
Hivi unajua
Mwisho wa siku anakutumia hata buku dola.
hawa kutoka kina RickRoss hawajawahi kupata hizo taarifa za hivyo. Za kwamba vipi inakuwaje? Ah, mwanangu hali ngumu mwanangu. Hawa wajuagi hizo shua kabisa. Unajua sisi Watanzania, mwanangu unaongea unajua unaongea naye huyu hapa hivi kiuchumi uko fresh. Watanzania watu wanaanzaga, mwanangu unajua, mwanangu yani nipo mwanangu namshukuru tu mwanangu.
Sasa nasemaga Watanzania kwamba eti mastaa wana hali ngumu.
Si ndio hivyo, yani mastaa, si ndio sisi Watanzania tunajijua. Kwa mfano hata mimi hapa naongea labda na Mondi. Nikamwambia, mwanangu nipo tu lakini mwanangu hali sio poa mwanangu, yani kiuchumi mwanangu niko ovyo leo.
Oh.
Sasa RickRoss kimwambia sasa, wasi unamaanisha nini kijana? Kwa maana yake hajawahi kukutana na mtu ambaye ana shida za hivyo za kujielezea ni huyu mpaka anafikia yani mpaka ananiomba hela, kuna tatizo gani huyu kijana?
Za $2.
Kwa anajua kwamba watu yani akiona hivyo hata Hamisa anaongea na huyo bosi, anajua Hamisa anaweza akakosa bilioni 10, bilioni 10. Kumbe anajua hii hali ya uchumi. Hadi hela bado unakosa. Unajua mwanangu, sisi wa kiame.
Lakini yani mimi nitakuwa maisha ni kitu kizuri kuzungukwa na watu ambao wana hela, unaweza ukalilia shida.
Na matajiri. Unaweza hata ukaogopa kuomba. Sasa mwanangu yule anavyo alafu unakwambia yaani anavyo anakuta labda kidogo sana anakuaminia, wewe ni mzuri sana, yani unajitunza sana, yani unaonekana maisha yako ni fresh sana, alafu sasa anavyonisifia hivi, alafu nikija kumuomba hela hapo itakuwaje?
Nimwombe Rick Ross $5.
Labda ombe nikopeshe. Labda hajawahi kukopa, yani hajawahi kutokea toka amezaliwa hajawahi kumwambia nikopeshe hela RickRoss na mtu yeyote hata huko kwao. Alafu unakuja nikopeshe hela. Sasa vipi huyu nimkopeshe ndo nini kwanza umkopeshe hela? Kwa hela of course ni kitu kizuri sana. Hamisa sasa hivi anaanza kupanua wigo kwa mchongo wake. Kwa hata kama anaweza kumwambia kwamba sasa RickRoss nitafutie basi mimi navalishaga mtu wa mambo ya fashion nini fresh nafalisha watu.
Tafutie mchongo.
Tafutie mchongo kule, mimi ndo issue yangu kubwa unaoifanya. Muziki kwa mbali lakini mambo ya fashion ndo sana. Kwa nitafutie watu niwavalishe nini afu nianze kubrand au tufungue brand nyingine huko.
Yeah.
Inawezekana pia.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.